Hii iangaliwe na wanaume tu juu ya miaka 18. Wanaume wenzangu, tufanye kazi kwa bidii, tutafute hela ili uzee wetu tuwe na uwezo wa kujitegemea. Hakikisha kwenye uzee wako una pesa zako mwenyewe za kukufanya usurvive. Sahau kuhusu watoto na mama yao kwamba watakutunza. Wewe ndiye stranger pekee kwenye hiyo familia unayoiita ya kwako. Hiyo nyumba ni ya huyo mwanamke na watoto wake, not yours. Nisikilizeni vizuri sana hapa, mabaharia wenzangu. Mtakuja kunikumbuka siku mkiwa kwenye kiti cha uzee mmezeeka, halafu hakuna mtoto hata mmoja anayekupigia hata simu. Ndiyo maana wahenga wanasema baba mmoja anatunza watoto 8, lakini watoto 8 wanashindwa kumtunza baba mmoja. Basi bana, kuna mzee mmoja kijijini alikuwa na watoto wapo mjini. Alifanya kila kitu kuhakikisha watoto wake wanapata elimu bora kabisa, maana aliamini kuwa urithi wa mtoto wa Kiafrika basi ni elimu. Basi mzee wa watu aliuza ng'ombe, akauza mbuzi, hilo likawa halitoshi, akauza mpaka mashamba, ili mradi tu watoto wake waweze kupata elimu bora, ili baadaye wasihangaike. Sio tu kuhangaika, lakini pia aliamini namna alivyowekeza kwa watoto wake, basi uzeeni hatateseka. Ukweli Mungu aliwasaidia wale watoto wakapata kazi mjini. Hata ikawa jioni moja hivi, mzee wa watu alienda kwa fundi simu, akapeleka simu yake, na alipofika pale kwa fundi akamwomba fundi atengeneze simu yake. Fundi akaichukua na kuikagua kwa umakini, maana huyu fundi alikuwa amebobea sana kwenye masuala ya ufundi. Baada ya muda wa dakika kama 5 hivi za kuikagua ile simu, akamrudishia yule mzee, akamwambia,
Baba, simu yako hii hapa, lakini nimekagua simu haina shida yoyote ile, ni nzima kabisa.
Yule mzee akamwangalia fundi kwa mshangao, akaipokea simu yake, halafu machozi akamdondoka yule baba mbele ya yule fundi simu. Na hilo jambo likamshangaza yule fundi, maana hajawahi kukutana na mteja wa staili ile. Badala ya kufurahia kuwa simu yake haina shida yoyote ile, yeye analia. Fundi akiwa anajiuliza maswali mengi kichwani mwake bila ya kuwa na majibu, ndipo yule mzee akafumbua kinywa chake na kuongea sauti ya chini kwa unyonge, tena ndani ya yale maneno yalikuwa yamejaa uchungu mkubwa. Mzee akasema,
Kama simu haina shida, ni nzima kabisa, mbona wanangu hawanipigii?
Kumbe ni jambo lililosababisha yule baba kulia kwa uchungu pamoja na kujitoa muhanga kwa kuwasomesha watoto wake, lakini wako bizi na maisha yao huko mjini. Imepita miezi 6 baba yao hajawahi kuona simu hata mmoja wapo wa watoto wake, lakini simu ya mke wake iko bize kila siku, na salamu mzee anazipata kupitia mkewe kuwa,
Watoto wamekusalimia baba.
Je, wewe ni mtoto wa staili hiyo na wewe ni wa kiume? Basi ujue hiyo utaikuta mbele ya safari, maana na wewe pia una watoto na malipo yanakuja mbeleni. Jiandae. Jaribu kufikiria, kuanzia kumchumbia mke wako, kumuoa, kuzaa watoto, kusomesha watoto. Hizo gharama zote ni wewe mwanaume unazitoa. Yeye ni ile kubeba mimba miezi 9 na kuzaa tena kwa gharama za kwako mwanaume. Lakini bado watoto hawakufundishwa hivyo. Zaidi sana walipewa sumu namna wewe baba usivyofaa na ulivyomtesa mama yao. Na watoto pia hawajiulizi kuwa ikiwa baba alikuwa akimtesa mama, imekuwaje mama amevumilia mateso hayo? Ni miaka 40 sasa na bado yupo hajaondoka. Sisemi kuwa mama wote wanawaambia watoto wao maneno mabaya, hapana. Lakini sisemi kuwa ni watoto wote hawawapendi baba zao, hapana. Ila hili ni tatizo kubwa lililoko kwenye jamii zetu za Kiafrika. Nakumbuka babu yangu aliwahi kuniambia kwamba
Mwanaume aliyeoa ni sawa na tingatinga ambalo linatengeneza barabara, lakini kisha kamilika inabebwa juu juu kwenye lori na kuondolewa.
Eti anasema likitembea litaharibu barabara. Yaani barabara ambayo tingatinga lenyewe limeitengeneza hairuhusiwi kutembea juu yake. Maajabu. Vivyo hivyo kwa mwanaume aliyeoa, atajinyima, atajishughulisha, atajizuia kufanya anasa, atakopa, atavaa mitumba ili tu watoto wake waishi vizuri, wale vizuri na kusoma shule nzuri. Siku hizi urithi pekee uliobaki ni elimu bora, kozi mashamba yaliishaga. Lakini pamoja na yote hayo, bado ukizeeka hawa watoto sio wako, ni wa mama yao. Wewe watakuita kamzee. Watoto wakiwa na umri wa miaka 10, ndipo mama yao anaanza kuwajaza taarifa zisizovutia kuhusu wewe. Kadri wanavyokuwa ndivyo wanavyoelezwa mambo mengi. Wakifika utu uzima atawaambia.
Isingekuwa mimi hamngesoma. Yeye alikuwa ni pombe tu na wanawake.
Ukisikia hivyo ujue tingatinga limemaliza kazi yake, sasa linakaribia kuondolewa barabarani. Watoto wanapoanza kazi, mzee anakuwa amestaafu. Wanapokuja kutembelea wazazi, wakiondoka wanampa baba 5,000 mbele ya mama, alafu wanaenda jikoni na mama, wanampa hela kwa siri bila mzee kujua. Wakiondoka mama anamfuata mzee na kumwambia.
Baba, sukari imeisha.
So ni suala la mzee kuamua kutoa ile 5,000 aliyoachiwa na watoto ikanunue sukari, otherwise anywe chai isiyo na sukari. Hii ni moja sababu inayowafanya wazee kufa mapema baada ya kustaafu na kuacha wake zao wajane. Nimeshuhudia wazee wenye watoto ng'ambo wakimchukua mama yao akaenjoy life majuu na kumwacha baba yao nyumbani akilisha ng'ombe wao wawili na kutafuta chakula cha kuku. Wanaume, work hard and save something for yourself at old age. Tafuta pesa kwa bidii, wape watoto elimu bora, wape mahitaji yao muhimu, jenga nyumba nzuri, waishi vizuri. Lakini ukizeeka, don't expect too much from them. Enjoy maisha ya uzee kwa pesa zako mwenyewe ulizochuma ujanani. Mwanaume, ukishindwa kuichosha akili yako ujanani, utauchosha mwili wako uzeeni. Kumbuka, mwanaume ni kama mashine ya kufanyia kazi, lakini hata mashine pia inahitaji kufanyiwa service, vinginevyo itachoka na kuharibika. Wanawake, tafadhali wafundisheni watoto wenu umuhimu wa familia, kuwa na baba nyumbani, wataelewa. Wahenga walisema, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Lakini Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kitabu cha Methali kimeeleza hayo. Hii ni siri. Wewe ukiwa kama mwanaume, usiache kushare ujumbe huu na wanaume wenzako waone. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe na kuhaririwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.